Bunge la Mwananchi Kenya mzima and abroad. Yaani mimi nawakilisha bunge dunia mzima. Watu wengi wameniulizia nimepotelea wapi, lakini leo nimekuja, nataka niwaambie mimi nilikuwa nimeitwa siasa za nje. Nilikuwa nimeenda huko side za Saudi Arabia kuangalia wale watu ambaye William Samoei Ruto anapeleka kufanya kazi huko nje. Na hao vijana wameniambia wanateseka sana huku kandri za nje mahali wamepelekwa, kwa sababu William Samoei Ruto anafanya vitu bila kuuliza Wakenya wenyewe. Sasa tunaambiwa ati Ruto anachukua vijana wa Kenya anapeleka kazi Saudi Arabia, wakati kuna wafungwa, watu ambaye wamefungwa, watu kama ukina Mackenzie wanakula chakula ya Wakenya bure, wanaishi jela bure, wanaletewa manguo pale bure. Hizo ni hasara kwa Wakenya. Badala watu kama hao ndio wapelekwe Saudi Arabia wafanyie hao watu kazi na profit irudi kwa Wakenya. Yeye anachukua Wakenya wenye wako na future wanapelekwa Saudi Arabia, badala apeleke wajela wenye inafaa waende wafungwe huko wakufe. Hapa Kenya tumejua Wachina na wazungu wenye wanaletwa huku ni wafungwa, wanakuja kututengenezea mabarabara, wanatutengenezea mareli, alafu hizo profit zote zinaendea wa China. Badala Ruto abebe wajela apeleke huko Saudi Arabia, anabeba Wakenya wazuri wenye wako na future waende Saudi Arabia. Sisi hapa Jakaranda umetuweka na nini na vita. Tukiongea tu kitu kidogo, Subaru imefika. Tunashukuru Mungu sana venye sahi Christmas imekuja. Raila Amolo Odinga ameadvise Wajaluo wote wameenda Nyanza, mafuta ya kuweka kwa nini kwa Subaru imekosekana. Sahi leta watu waone hapa Jakaranda, mafuta ya kuweka kwa nini kwa Subaru iliisha. Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, sahi kujua kama we ni president ni ngumu, kujua kama we ni chief ni ngumu, kujua kama we ni CJ ni ngumu, kwa sababu kazi ya Martha Koome unaingilia, kazi ya mzee wa kijiji unaingilia, kazi ya kugawa momena na
Ya kupeana omena. Kazi ya hiyo ni kazi ya kijiji.
Mpaka ya kuuza
kugawa
Ya
kuku,
mchele na
kijiji.
mpaka ya kuuza
kuuza
Na omena imeoza.
kuku,
kuku, hiyo ni kazi ya mzee wa kijiji.
mpaka ya kuuza kuku.
Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, wachie mzee wa kijiji kazi yake. Mzee wa kijiji ndio wa kugawa mchele imeoza kwa vijiji, si ati president mzima.
Na omena iko na
Tunakuona kwa kijiji na Godfather, kofia yenye Moi alikuwa anaenda kuvaa akienda kupigana na watu wa Mau Mau, ati unavaa ukienda kugawa mchele. Wewe umedharau wa Kenya sana. Zile manguo zetu tulikuwa tunavaa tukienda vita, wewe siku hizi unavaa ukienda kugawia watu wengine mchele, watu wenye walikupigia kura.
Sugoi, Sugoi, Sugoi huko, Sugoi, Sugoi
Gachagua pia tunamuona anaenda Waithera huku kwao kugawa mchele.
na koti kubwa, ile koti oversize, koti oversize
Kweli Kenya tumekuja kujua, kweli Kenya tumekuja kujua Kenya ni kampuni. Mulituambia Kenya ni kampuni, kweli Kenya ni kampuni. Gachagua anagawa mchele kwao, Ruto anagawa mchele kwao.
na wheelbarrow angegawa mpaka mawheelbarrow,
Basi fanyeni hivi, fukuzeni wazee wa kijiji kwa hizo kazi zao.
mawheelbarrow ilienda wapi?
William Samoei Ruto tumekupea free time 3 months kuwa mzee wa kijiji kwanza, gawa mchele.
Ukishagawa ukuje ulinde Kenya mzima, Kenya mzima
Ukishamaliza kugawa mchele, urudi sasa ulinde Kenya mzima. Kazi ya kugawa mchele si ya president. Kazi ya kugawa mchele ni ya mzee wa kijiji.
ni ya mzee wa kijiji na macheleti, macheletini
Kwa hivyo tunakuambia William Samoei Ruto na machialedi ndio wa kugawa mchele, si ati wewe tunakuona na kikapu.
na makadhalika.
Umejua sasa hivi wamama wangapi wanalia huko kikapu yao ilienda bure? Umejua wamama wangapi wanalia walisukumwa kwa line wenye hawako wagawia mchele na wewe ni president.
Na wewe ni president, na wewe ni president.
Wale wamama wenye hawakupata mchele kwa kikapu yao.